Rais Samia Suluhu Hassan akiendelea na mikutano mbalimbali ya kampeni ndani ya mwaka 2025 Oktoba tunatiki, kazi na utu ikiendelea ndani ya mwaka huu, amezidi kufanya makubwa na kuendelea kukusanya watu, ambapo hivi sasa tunazungumzia ni moja kati ya rekodi anazozitengeneza katika mikoa mbalimbali, huku HELIKOPTA zikiendelea kutaradadi kama kawaida, chama cha CCM kikiwa kipo katika mikono yake salama. Ila kama kawaida alichosisitiza ni kwamba Tanzania hivi sasa inabidi ipambane kulinda amani ya taifa la Tanzania. Yani kufikia Oktoba hiyo 29, basi nchi ya Tanzania inabidi ipambane kwanza kisaikolojia kuweza kuhakikisha kwamba amani inatawala na kuto kuharibiwa na kundi la watu wachache wanaoweza kutengeneza uchochezi mkubwa na kutengeneza vurugu ndani ya taifa la Tanzania, ambalo yeye kama yeye hatoweza kuruhusu na hatoweza kukubali. Yeye kama amiri jeshi mkuu, kama rais wa nchi ya Tanzania, na ikumbukwe kwamba yeye anachotaka ni amani iendelee kutawala, lakini sio zile nywinywinywi na nywanywanywanywa za mitandao ya kijamii ikiweza kuchochewa na Mange Kimambi, Sativa, Rachel Dangwa, Maria Kigogo, lakini pia na wachokonozi na baadhi ya watu mbalimbali ambao pia muonekana kuwa tofauti na makubaliano ya Rais Samia Suluhu Hassan. Ila nisimsahau pia na Sativa ambaye pia ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakitengeneza pia hizo nywanywanywanywa na nywinywinywi za mitandao zenye kuleta uchochezi wa kufanya maandamano na kufanya vurugu hapa nchini Tanzania. Lakini mikutano kama kawaida ndani ya mikoa mbalimbali imekuwa ikiendelea kufanyika salama salmini, na huku Watanzania wakiendelea kujitokeza na kusikiliza ni nini kinachozungumzwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Sasa sina la ziada, ila cha msingi tukutane kwenye upande wa comment, na hii ni Hatuboi Media.